Ni kundi la wanasarakasi kutoka Ethiopia wakishiriki aina ya sarakasi Mekele ambayo ni maarufu ulimwenguni. Sarakasi hii huhitaji vijana wepesi wanaoweza kupinda miili yao kwa njia zisizoaminika. Ili kuweza haya, wanasarakasi huanza wakiwa wadogo.
ፊየር ተክሉ ይባላል። የሰርከሳችን ስም ደግሞ ሰርከስ መቀለ ይባላል።
Timu yetu huitwa Wanasarakasi Mekele. Imekuwepo sasa kwa miaka 9 tangu ianzishwe.
እኔ የጀመርኩት ከመጀመሪያ ደረጃ 9 ዓመት አድርጌያለሁ።
Nimeshiriki maonyesho katika nchi nyingi. Ulaya tumetumbuiza nchini Italia na Uhispania.
ሰርከስ ከጀመርኩ በኋላ ደግሞ ብዙ ሀገራት ሰርቻለሁ።
Tulikuwa na wakati mzuri kabla ya vita, lakini vita hivi viliharibu matumaini yetu.
አውሮፓ፣ ጣሊያን ሰርተናል፣ ስፔንም ሰርተናል።
Tuliacha mazoezi, lakini sasa mambo yamebadilika.
ከዚህ በፊት አሪፍ ነበር። ስራም ብዙ ስራ ነበር።
Tunatafuta pia nafasi za kuonyesha vipaji vyetu.
ለመሄድም ተስፋ አለን ነበረ።
Tunafanya kazi siku 6 kwa wiki.
በጣም ብዙ ተስፋ ነበረን። አሁን የተጀመረው ጦርነት ግን ማለት ይሄንን ተስፋ አጠናል።
Tuna uwezo mkubwa na tunataka kuonyesha ulimwengu.
በጣም ተቸግረናል። ለመስራት ደግሞ ብዙ አቋርጠናል። ሰርከስ ለመስራትም በጣም ተቸግረን ነበር።
Mashambulizi ya droni na angani wakati wa vita Tigray yaliizima sarakasi Mekele, lakini sasa kuna makubaliano ya amani na wanasarakasi wamerejea kwenye mazoezi na utumbuizaji.
ከቀሪው ዓለም የምንገናኝበት connection የለም፣ ኢንተርኔትም ስልክም የለም፣ ትራንስፖርትም የለም እና ይህ ነገር ለሰርከሱ ከባድ ተስፋ ያስቆርጣል።
Jina langu ni Yohanes Etae. Mimi ndiye mkurugenzi wa kundi la sarakasi Mekele. Hata wakati wa vita tulijaribu kufanya mazoezi, lakini hatungeweza kufika sehemu nyingine za ulimwengu.
ተገልለህ ስትሰራ ትንሽ ይሰማል። ተስፋ ሲኖር ነው ለፍተህ ደክመህ የምትሰራው።
Hakukuwa na intaneti wala huduma za simu.
Training ራሱ በወር ምክንያት አየርም አንዳንዴ ደብዳብ training ወላጆች ይሰጋሉ፣ ልጆቻቸው ወደ ሰርከስ መላክ ይፈራሉና በዛ ምክንያት የመቆራረጥም ነበረው።
Hali hiyo ilikuwa ya kuvunja moyo. Kuna wakati tulilazimika kuacha mazoezi kwa sababu ya mashambulizi ya droni.
ያው አሁን እግዚአብሔር ይመስገን የሰላም ጭላንጭል አለ።
Sasa tunamshukuru Mungu kuna utulivu.
ተስፋ እናደርጋለን የበለጠ አድጎ ሰላሙ የኛም ከሰላሙ ጋር እያደገ ነው።
Tunatumai hali hii itadumu na timu yetu itazidi kuimarishwa baada ya mkataba wa amani.
አሁን ራሱ የኢንተርኔት access ስላለ ሰው መጻጻፍ ጀምሯል።
Tumeanza mazungumzo na mawakala wa kigeni. Hivi karibuni wanachama wetu walienda ughaibuni kutumbuiza.
Contact እያደረገ ነው። አሁንም ስራ አግኝተው የወጡ አሉ። ወደ አውሮፓም ወደ አሜሪካም የወጡ ልጆች አሉን። በዚህ ቅርብ ቀን በሰላሙ ከተጀመረ።
Mwisho wa vita ulifungua milango ya kumbi kwa vijana hawa wenye vipaji vya sarakasi Ethiopia kujiimarisha na kuwahamasisha wengine.